Wakazi wa kijiji cha Kiruweni, Mwika Kusini, wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro wametaka suluhisho la haraka la changamoto ya maji inayowakabili kutokana na mabomba kukatwa, hatua ambayo imewafanya kutembea umbali mrefu kwa ajili ya kuteka maji. Wakizungumza kwenye nyakati tofauti, wakazi hao wamesema kwa muda mrefu wamekuwa wakipata maji kwa mgao, hatua ambayo imekuwa ikizorotesha maisha yao ya kila siku.
Ili bomba, kwa nini tumekasirika? Bomba inahudumia Mwanjeni. Muona sio? Bomba inahudumia Mwanjeni watu wawili tu. Muona? Inahudumia watu wawili. Kijiji Kiruweni haipati maji yoyote. Maji watu wawili tu. Watoto wanao tunaenda zetu mpaka kule Vunjo kuchukua maji. Usimuone pikipiki imepita hapa. Vunjo kuchukua maji.
Kwamba kwa kweli tunapolalamika kuhusu maji, kweli maji hayapo. Tukiingia kwenye haya mabomba wanayosema kwamba yamechimbwa kwa makusudi, sio kweli, kwa sababu haya mabomba yametandikwa kuanzia mwezi wa 4, nafikiri sasa hivi yamekaa chini miezi 3.
Changamoto ya maji hapa ni kwamba tuna shida ya maji, tuna shida ya maji mno, tuna shida ya maji kaka. Kutokana na nini? Maji tunapata siku ya Jumatano tena ndoo moja, mpaka Jumamosi tena ndoo moja, na hiyo haikisi mahitaji ya mtu mwenye familia.
Hali imekuwa mbaya baada ya upanuzi wa barabara ambao umekata mabomba ya maji, hivyo kuzuia hata hayo machache yamekosekana. Mwenyekiti wa kijiji cha Kiruweni anaweka bayana namna kero ya maji inavyoweza kushughulikiwa.
Kweli wako wengi, ni wachache, wenye maji ni wachache mno. Na hasa walikuwa wanakuwa wachache kwa sababu gani? Kama bomba zipo alafu mwenzako anafungiwa bomba haitoi maji, wewe utaenda kuandikisha bomba ya nini? Kwa utaratibu wa MUWSA kwamba tuchimbe maji pale ili hizi bomba mpya ziweze kupata maji, hapo tungepata wanachama wengi. Maana hata hivyo baada ya kuona mashine imekuja kuchimba maji pale, wengi wamejitokeza kujaza fomu na ziko MUWSA. Tulikuwa tunasubiri tu maji yakamilike pale, yawekwe kwenye mabomba, mambo yaende mbele. Tutaanza kutekeleza tu mara baada ya kuunganisha hivi vitu. Na hata hivyo tulivyokuwa na MUWSA jana, walisema pia wataomba RUWASA waje watafutie eneo lingine la kuweza kuchimba kisima kingine cha maji badala ya kile kilichokwama pale bondeni.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Mwika Kusini ambaye ni mwenyekiti wa miradi ya maendeleo katika kata amekiri kutokea kwa uzembe huo, mabomba kukatwa, na kwamba wapo bega kwa bega na mamlaka ya maji kurudisha huduma hiyo kwa wananchi.
Tulizungumza kwa kina na tukakubaliana na wananchi kwamba kazi hii ambayo wenzetu wamejitolea ni muhimu sana, tukawaunga mkono. Na kuwaunga kwa mkono ni kwamba tunakubali kushiriki kung'oa miti, tunashiriki katika kuhakikisha kwamba mitaro itakuwa imekaa vizuri, na hilo tulijadili kwenye mkutano mkuu wa kijiji. Ilikuwa ni wajibu wetu sasa sisi kama viongozi kushirikiana na wenzetu wa MUWSA kuhakikisha kwamba tunafanya nao kazi bega kwa bega. Lakini ndugu zangu, kama mwenyekiti alivyozungumza hapa, kuna jinsi tumeteleza kama viongozi, kwa kuwa tungelikuwa tuko na watu wa MUWSA, eza kipande hichi ambacho kimetokea hili tatizo kingeweza kikasitishwa kwanza, alafu tukafanya utaratibu wa kutoa hii bomba kuiweka pembeni, alafu ndipo kazi iendelee.
Mamlaka ya maji safi na mazingira manispaa ya Moshi MUWSA imesema ndani ya siku 14 itakuwa imekamilisha kuyarudisha mabomba yaliyong'olewa wakati wa ukarabati wa barabara umbali wa kilomita 1.
Kwa sasa kutokana na hii changamoto iliyojitokeza ya maendeleo yalikuja, of course ni maendeleo ya barabara, lakini bahati mbaya amekata bomba zetu urefu wa kilomita 1.2 na kusababisha athari kubwa kwa wananchi kukosa maji. Lakini tayari MUWSA imeshashirikiana na ofisi ya mtendaji wa kata pamoja na diwani na mwenyekiti kuona athari hiyo na kuiangalia kwa jicho la pili tuweze kurejesha huduma kwa wananchi tunaowasimamia.